Hii ni stori ya maisha yangu, ya maisha yangu, stori ya maisha yangu. Naomba unisikilize, stori ya maisha yangu. Naomba unisikilize. Mke wangu alikuwa ni mgonjwa, ni mgonjwa. Baada ya tiba za hospitalini kuona imeshindikana, nikaona ni bora nijaribu kwenda kwa waganga wa kienyeji, huenda atapata unafuu, huenda atapona. Nikaanza kugharamia matibabu ya waganga, nikatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya matibabu, nikauza mpaka mali zangu zote na kila nilichokuwa nacho, lakini hakukuwa na mafanikio. Hali ilizidi kuwa mbaya. Mke wangu akakata tamaa, akaona ni bora kusubiri muda ufike afe, afe tu, afe tu. Siku moja nikiwa njiani, nimepanga kusafiri, nikapita mahali fulani, nikasikia habari kwamba yupo yeye anayeweza kuokoa, kwamba yupo yeye anayeponya hata wagonjwa, kwamba yupo yeye anayeweza kuokoa, kwamba yupo yeye anayeponya hata magonjwa. Nikajiuliza, ni nani huyo? Eh, eh, eh.
Yesu tu, ni Yesu tu, mwana wa Mungu. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu, mwana wa Mungu. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu, mwana wa Mungu. Ni Yesu tu.
Habari hizi zikanivutia sana sana, nikataka kufahamu zaidi juu ya huyu Yesu. Nikaondoka mahali pale na kwenda paka nyumbani kwangu, nikamchukua mgonjwa wangu na kurudi naye mahali pale. Akawekewa mikono kichwani, akafanyiwa maombi. Kumbe alikuwa na nguvu za giza zikamuachia mala, akapokea uponyaji toka kwa Yesu, akapokea muujiza wake toka kwa Yesu. Na mimi leo ninakiri, ninasema waziwazi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, oh, anayeweza kuokoa na anaponya magonjwa, kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, oh, anayeweza kuokoa na anaponya magonjwa. Ukimkubali leo, ukimkubali ndugu yangu, ukampokea leo, ukampokea ndugu yangu, atafanya mabadiliko ndani ya maisha yako, atafanya mabadiliko ndani ya moyo wako, maana hakuna awezaye kuokoa wanadamu, maana hakuna Wengi leo wanasumbuka na kutabika juu ya maisha yao, sababu hawajaijua siri iliyoko ndani ya jina la Yesu. Ila wale walioijua siri na kuliamini jina la Yesu walipokea muujiza wao, wakapata uponyaji. Na kushauri nawe amini leo, leo, amini leo, ili upate muujiza wako na upokee uponyaji kwake Yesu tu, kwake Yesu tu, kwake Yesu tu, kwake Yesu.